Bwana, hii ni road to tarehe 5 mwezi wa 10 kwenye knockout ya mama. Mafia Boxing Promotion ndio wao wanatuandalia tukio hili kubwa, na aliye mbele yetu ndo mtu ambaye yupo ndani kabisa anaangalia mipango na mikakati inavyoelekea tarehe 5 mwezi wa 10 kwenye knockout ya mama. Mimi ni Isike Free the L Capitano, mbele yangu naye kaka mkubwa, ndugu yangu kwema
Bana fresh ndugu yangu.
Tanzania, natamani kufahamu nani?
Mimi naitwa ALLY ZAYUMBA, ni Assistant Director Mafia Boxing Promotion. Wanifahamu kwa cheo hicho.
Tuko na mtu mkubwa kabisa hapa, Kapenga linazungumza hapo Mafia Boxing Promotion, lakini pia unaweza kuona mtu ambavyo ameiva kwa mazoezi. Tarehe 5 mwezi wa 10 kuna ajenda taifa moja tu kwenye mchezo boxing. Ni siku ya Mafia kuonyesha tena ukubwa wenu. Kwa nini imeitwa knockout ya mama?
Idea imekuja, lengo na madhumuni nafikiri imebase katika vitu viwili tu. Sehemu ya kwanza ni katika hamasa, kwenye kuhamasisha mchezo wetu huu wa ngumi. Lakini pia sehemu ya pili kwenye kumsupport mama. Mama ni mwanamichezo, mama mpenda michezo. Tumeona mageuzi makubwa aliyofanya katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake. Aliweka goli la mama katika upande wa football. Tukaona na sisi tusimwangushe vile vile kwenye kumsupport, tuweke knockout ya mama. Ni idea tu ya kumsupport yeye, lakini pia imebase pia katika hamasa. Kwa hiyo watu kama labda wataweza kuuliza kwa nini knockout ya mama hii, kwenye kumsupport yeye kwa nguvu kubwa anayoweka katika michezo, lakini pia kwenye hamasa katika tasnia hii ya ngumi.
Vipi mipango mikakati kuelekea tarehe 5? Vitu vinaendeleaje?
Mipango ishaanza tayari, maandalizi yameshaanza mapema kabisa, na nataka tuhakikishe mpaka tarehe 20 nafikiri kila kitu kiwe kipo sawa sawa kabisa, ili pambano liwe la aina yake na la kufana zaidi. Kwa hiyo mipango ndugu yangu inakwenda vizuri kabisa, wala hakuna wasiwasi.
Tutegemee mabondia kutoka ndani ama tutegemee vijana wa Mafia watapigana na mabondia kutoka nje nchi?
Kuna mabondia takriban 9 kutoka nje. Tutakuwa na mapambano 9 ya kimataifa, na pia tutakuwa na mabondia wa ndani wa Mafia Boxing Promotion watakuwepo, lakini pia tuna mabondia nje ya Mafia Boxing. Tunajaribu kuchanganya ladha tofauti tofauti ili watazamaji waweze kupata ladha na vionjo aina tofauti tofauti. Lengo na madhumuni kutoa burudani kwa watazamaji, lakini sio burudani tu, heshima kwa Watanzania vile vile.
Pale pale uwanja wa nyumbani au tunaenda wapi?
Pale pale Magomeni sokoni. Magomeni sokoni ndio ukumbi wetu mpya kabisa. Tunawakaribisha sana watu wafike pale, ndipo ambapo pambano litafanyika pale Magomeni sokoni.
Nini ambacho unawaambia Watanzania sasa kuelekea tarehe 5 mwezi wa 10 hapo?
Kwanza tunawaomba wafike kwa wingi kama waliofika katika pambano lililopita. Tunashukuru sana katika fight ya mwisho ambayo ilifanyika pale Magomeni sokoni tarehe 10 mwezi wa 8, mwitikio ulikuwa mkubwa sana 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 sana. Tunawashukuru sana kwa mwitikio wao wa Tanzania. Kwa tunaomba wasichoke, wafanye tena ikiwezekana zaidi ya pale. Mwitikio uwe mkubwa kabisa, tunakaribisha wote na wasio na wasiwasi, viingilio vyetu vitakuwa ni rafiki zaidi. Lengo na madhumuni kumfikia kila Mtanzania wa hali ya chini, katikati, hata wale ambao. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutawafikia Watanzania wote katika upande wa viingilio. Kwa hiyo Watanzania, mara kwanza mmetuheshimisha sana. Wageni wamefika wakaona da, jamaa kweli wako very serious. Kwa hiyo kama ambacho walichokifanya siku ile, basi tarehe 5 mwezi wa 10 Magomeni sokoni wafanye zaidi ya pale. Njooni muone burudani kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pia njooni muone burudani kwa mabondia ambao wako nje ya Mafia. Tunachukua kila mtu sisi, sio sisi pekee yetu. Sisi bana sio binafsi. Mabondia Mafia watapigana, lakini pia kuna mabondia nje ya Mafia watapigana. Kwa hiyo wao waje waone nani atakuwa siku hiyo katika ulingo wetu Mafia pale Magomeni sokoni.
Lakini mnajua mzigo wa kutumia jina la mama kwenye fight ya tarehe 5. Je, vijana wenu mmewaambia dhima ya shughuli ya tarehe 5 mwezi wa 10?
Vijana tushawaandaa kwa hilo, na tumewaambia lengo na madhumuni katika dhima kubwa ambayo walikuwa nayo ni kuweka heshima kwa mama, msimwangushe mama. Mara kwanza tulifanya press hapa, bondia wetu mmoja alipigwa na Mkenya Abed Zugu nafikiri alipigwa Mbeya kule, na yule Albert Kimari nafikiri alipigwa. Heshima kidogo ikatetereka katika upande wa Tanzania. Salmini akaahidi kwamba nataka kurudisha heshima kwa Watanzania, na kijana akafanya kama alivyoahidi. Kwa hiyo tumewaandaa pia katika hilo. Mama tumetumia jina lake knockout ya mama. Tafadhalini jamani, Msije mkamwangusha mama. Mkimwangusha mama ndio mmeiangusha Tanzania. Kwa hiyo tayari vijana hawa wanaishi na hilo neno, wanalala nalo, wanaamka nalo, wanakula nalo. Sina shaka kwa maandalizi ambayo wanafanya chini ya kocha wetu mpya kutoka Nigeria, sina shaka kabisa vijana wetu watapambana vizuri kabisa na ushindi utapatikana.
Karibisha mama tarehe 5 mwezi wa 10.
Mama, kwa heshima yako na kofia navua na kukaribisha sana. Hata kama hutokuwepo wewe, basi hata wale baadhi ya wasaidizi wako wakiwepo, basi ndio umekuwepo wewe mama yangu. Tunakupongeza sana katika tasnia hii ya michezo. Wewe ni mwana michezo, nguvu kubwa umeiweka katika michezo. Tunakupongeza sana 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 sana. Karibu sana mama, usichoke, tusapoti vijana wako ili taifa liweze kwenda mbele zaidi.
Rudisha kofia kichwani.
Haya bwana, asante.
Shukrani kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana.